Mtulie bana, mtulie, mtulie.
Order, order.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuongelea history ya Gachagua. Mimi nataka kuambia Gachagua hivi. Kwanza wewe Gachagua, mara ya kwanza wewe ni muoga. Kwa sababu ile wakati Raila alikuwa anafanya maandamano, hapo ndio ungeweka hizo mitego zako za kwanza. Sasa wewe ushafanya, Raila ameingia pale State House. Bwana, sasa ni kubaya. Wewe kitu utafanya, wewe utabeba mizigo zako, wewe uende kwenyu.
Uende tu.
Uongoje 2020 sijui 32 huko.
2032.
Na 32 sioni kama utaweza.
Yes.
Wakikuyu hii kitu ishaenda, kwa sababu mimi najua Ruto akitoka hii kitu inaweza rudi Western ama Nyanza hapo, sababu Wakikuyu pia nyinyi mmeshakaa kwa hii uongozi miaka mingi, kwa sababu sasa hata sisi hatutawatetea, hakuna vile tunaweza watetea na nyinyi mjitetei.
Hey, hawa. Kweli kweli.
Wakikuyu hapa, wakati tulikuwa tunaenda maandamano, nyinyi mlikuwa mnasema, wakati tulikuwa tunaenda maandamano ya Raila ya ile ya nini Azimio, mlikuwa mnasema tunaharibu biashara zenyu. Sasa hii William Samoei Ruto ameona wewe Gachagua umfanyii kitu anataka kutoa, ndio mnaona maandamano ndio ya maana. Wewe Gachagua, kwanza kitu ya kwanza, mwanaume afai akuwe muoga. Wewe kitu ya kwanza wewe unaenda kwenyu, bali utembee hata Mombasa huku uende Nyanza huku utembee, ukitembelea watu uongee nao, wewe unaenda kwenyu. Kwenyu mimi najua uko na ground. Ungekuwa unatembea kwa hizi manini hizi manini zingine kwanza hizi makaunti zingine, kushinda kutembea kwenyu hapo, watu umeshindia tu Kiambu, ukitoka Kiambu naenda sijui Thika.
Yes.
Sasa kitu utafanya wewe, mimi najua wabunge washalambishwa pesa na already pesa iko kwa mfuko, na hawezi rudisha pesa. Wabunge hawezi, mtu kama Kimani Ichung'wah arudishe pesa, mtu kama nani Ndindi Nyoro hawezi rudisha pesa, na wasapere wenzenu ndo wenzako ndo wanakusaliti. Sasa hiyo kitu utafanya baba, wewe hiyo kitu hiyo venye ulikuwa nini vice president, ushaandika history. Wewe ushakula kula kidogo, wewe fanya hivi, wewe beba virago zako uishie. Tujue mwenye Ruto ataweka. Kama ataweka Raila Amolo Odinga kwa vice president wake, tutashukuru. Kenya isonge mbele.
Yes.
Na mimi nataka kuambia watu wanakuja kusema sijui mara ati Ruto ni mzuri. Mimi hata ikuwe tu Ruto ndio atakuwa aweke nani vice president hapo Raila Amolo Odinga, hakuna siku nitasifu William Samoei Ruto.
Nyoka ni nyoka tu.
Kwa sababu William Samoei Ruto wao watu wote ameingiza tu box. Ruto anataka tu hii nini iharibike tu, ikishaharibika hivi atakuja kusema watu wa ODM ndo wameharibu.
Yes.
Which means William Samoei Ruto anataka kutumia watu wetu kama tisho, alafu akuja aharibie jina. William Samoei Ruto ameona amekaa 2 years hakuna kitu amefanyia Wakenya. Sasa akaona solution kitu atafanya, ajaribu afute watu wa ODM akuje, ndio at least ikifika 2027 akienda kutembea anza kufanya kampeni yako amuulize, bwana nini huku tufanyie hii? Akasema unajua mimi ningefanya, lakini baba ndiye alikuja akaharibu na watu wake. Sasa baba, hapo pia ulituuza. Ndio umeenda, lakini ungekuwa mtu mzuri, ungewachana na hiyo ungeenda. Kwa sababu William Samoei Ruto ni mtu smart. William Samoei Ruto ukiangalia William Samoei Ruto wakati aliona tu Uhuru Kenyatta amemruka, ndiye alianza kampeni yake. William Samoei Ruto ametumia pesa, ndio kwa sababu William Samoei Ruto hawezi kubali hii kitu mponyoke. Sasa alikuwa ameona Gen Z wanataka kumtoa, akatumia tena pesa ndiye aingize watu, aingize mzae box. Kwa sababu mzae akishaingia hivi hakuna mwenye anaweza enda maandamano. Hapa Gen Z, hata mimi acha niwaambie tu kitu moja. Majenzi, mimi nimeenda maandamano yenu, lakini acha niwaambie, kujaribu kwenda kuchoma boma ya Raila Amolo Odinga, bro, pale ni kubaya.
Kuna nyuki.
Raila Odinga ako na goons, my friend, hata sisi ni goons wa Raila tu.
Yes, back up.
Na usituone hivi hapa Jacaranda wote ni watu wa Raila, kwa sababu mkienda mchome, nakwambia hapa mtapigwa viboko mjaiona.
Eh.
Na wale wa Raila ni wale wa kuharibu, wale sio wa kuenda kutengeleza.
Yes.
Nyinyi unajua nyinyi mlienda pale mkuchoma ile nini, mkuchoma hiyo inaitwaje, parliament. Wale nao wangechoma na wamepigwa kimbia. Na mimi nataka kuambia majenzi, mkienda kufanya maandamano msiite jina Raila Amolo Odinga, kwa sababu nyinyi hapa mtajikosea, mtaharibu hii maandamano, kwa sababu mtakuwa mtaenda hivyo na watu wa baba pia watokelezee, na mtachapa wale wanapiganga watu kama nyoka. Sasa kitu mtafanya mkienda maandamano, kitu muende mfanye, muende mchome boma ya Ruto.
Boma ya nani?
Ya Ruto muende mchome, kwa sababu Ruto ndo amefanya maisha imekuwa ngumu, si Raila.
Hey. Hey, hawa.
Wewe kitu utafanya muende mchome boma ya Ruto, Ruto ndo amefinya wa Kenya. Sasa kitu mtafanya nyinyi muende Sugoi, kwanza muende muanze na ile hoteli kwa Lang'ata ile. Ile alijenga kwa shule ya watoto ile. Western Hotel pale. Yaani mkishachoma, muende mchome zile kuku zote mchome. William Samoei Ruto atakuwa ameisha. Na mkidnap Charlene, mkisha kidnap Charlene, Bwana Ruto atatoka kwa hiyo kiti. Lakini nyinyi mnang'ang'ana na Raila Amolo Odinga, Raila mtawezana naye. Kwa sababu kwa Raila naye mkienda kabla mjafika kwa gate ni viboko mtapigwa.
Kuna nyuki. Yes. Na nyuki.
Sasa pale msijaribu. Mwende, mimi nimewaibia siri. William Samoei Ruto ni muoga wa number 1. Kitu mtafanya mwende mtangulie tena William Samoei Ruto. William Samoei Ruto atakimbia mbaya sana. Na Gachagua ndio ingekuwa nafasi yako mzuri, uko najua uko na pesa mingi sana. Unaona ile 200 million nani alichukuanga? Uhuru akachukua tena ukarudishiwa. Hii pesa ungepatia vijana. Tungekutolea Ruto kwa kiti mapema, nikuwe president for 5 years, alafu hii 5 years imebaki tuchukue mwenye tunaweka. Lakini wewe ubao hutaki kutumia pesa. Wewe unaenda kudansi Mugithi na Maslay Queen.
Hey.
Na umeacha pasta kwa nyumba.
Hey, hawa.
Sasa pasta nani atampatia joto? Sasa wewe kitu utafanya, jaribu penye uta mobilize magoons, utoe Ruto kwa uongozi. Lakini ukikaa bwana utaenda. William Samoei naye si mchezo. Sasa mimi nataka niambie Gachagua, Wakikuyu wako wenyewe ndio wanapenda pesa kushinda watu wote. Wao Wakikuyu wanakusaliti kwa sababu ukiangalia wabunge wa UDA ilichukua viti zote za wabunge hapa ninu, hapa Mount Kenya wote. Na wao Wakikuyu wanakusaliti, si hata kabila nyingine. Sasa wao kabila yako ndio wakutaki, si hata watu wengine. Sasa kitu utafanya wewe, utafute sijui Limuru 5, sijui Limuru 3, wewe ndio kalisha watu wenyu, kwa sababu watu wenyu ndio wanataka kutoka kwa kiti, si kabila nyingine. Sasa wewe ukisileki wewe unaenda na, lakini sisi tuwezi kutetea kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaambia
Raila tunamuonea 18.
unamuonea 18.
Yes.
Sasa kitu utafanya, bebe mzigo yako umalizane nayo, sisi hatuna shida na wewe, lakini wewe venye mliiba kura ya Raila, sasa ndio malipo na hapa duniani, kwa sababu sasa wewe mliiba, lakini ndio imeanza kukulamba. Sasa wewe kitu utafanya, wewe beba tu mzigo wako rudi, uko na pesa bro,
Summarize, summarize.
Pole bro, pole bro.
wewe enda, enda tu.